Vijana power, vijana ria, warembo mwa, wazee Muko tayari? Mwanzo mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa neema zake na fadhila zake ambayo ametupatia uzima tuje hapa leo kama vijana kwa roho moja na lengo moja, kuhakikisha kwamba vijana wote wa Busia County kutoka kule Usiako mpaka Changara tunazungumza kwa sauti moja. Leo hii nimekuja hapa mimi pia niwe katika vitabu za kumbukumbu ya kwamba I was on the right side when the youth were making the right decision to go that going to change their social economical welfare. Kabla sijasema jambo langu, ndugu yangu Edwin Chikuzee, kubali nilete salamu za heri kutoka kwa rafiki zangu, sana sana rafiki yangu Engineer Vincent Sidai ambaye angetamani aje hapa, amesema congratulations na nakuunga mkono. Na mnajua Engineer Sidai 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu anataka kuleta mabadiliko hapa Busia County kama governor. Si mnajua hiyo? Asante. Mimi nitasema hii, kama kuna mtu ambaye anataswishi kwa nini tuko hapa. Katiba ambayo tulipitiza 2010 ambayo ilipiganiwa na Enigma Baba, katika preamble ama article 1 inasema the fundamental rights, the sovereign power of the people belongs to the people. Mnapata vizuri? Sisi wananchi tuna haki ya kujiongoza sisi wenyewe ama kuchagua kiongozi kutuongoza. Kwa hivyo kama uko hapa, you exercising your constitutional right, your democratic right. Kwa hivyo mtu asikutishe. Vijana power, vijana ria. Mimi ningependa kusema hii, vijana sisi tumetumika. Vijana sisi unasabuliwa, unasifiwa na mwanasiasa unapomkejeli ama unapomheckle mwanasiasa mwingine, si ni kweli? Vijana unasifiwa ukitupa mawe kwa mwanasiasa mwingine, lakini this round time, this year 2027, hii uchaguzi ambayo inakuja, vijana we are going to be in the negotiation table. Ama namna gani? We are not going to be in the negotiation table as a menu to be chewed, neither kama pudding, but we are going to make the right decision that is going to redefine our future. Vijana power! Vijana mko tayari? Kwa ishara mkono, onyesha mkono kama mko tayari. Onyesha mkono kama tuko tayari. Na huyu kijana Chikuzee ni kijana mpole, ni kijana rafiki yangu. Mimi nataka nikupatie assurance ya kwamba mimi nakuunga mkono.